Yaani ogopa sana. Kwa umekaa kila siku wenzako waga wana furaha, wanakuambia muendelezo. Wanakuambia hivi. Kweli Simba tumemtia 5. Sijui Mtibwa tumemtia 5. Na nani tumemtia 5. Kwa hiyo Simba ndio tawi la Yanga. Kweli sio uongo. Hilo tawi la Yanga kweli. Kama watu wamekubali kwa maslahi madogo, yaani ni maslahi ya mtu binafsi. Mimi Simba najua sio kupigwa 5 vile imesimama. Sio kupoteana vile.
Na jamaa alitembeza tano kwa wengi, mkasema mbovu.
Mbovu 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 na akatununa si 5. Umeshaona? Basi ilichobaki kitu kimoja, kama mechi iliuzwa ukweli anaujua aliouza. Kama kuna chochote kilifanya hivyo ukweli anaujua aliofanya hivyo. Sisi tabaki kuwa mashabiki, sisi tunaongea kwa kukisia na kuona timu yetu inavyopotea. Ndio lazima tushuku na kuongea mambo mengine kama haya.
Kwa ni kudra za Mungu tu.
Hizo ni kudra za Mungu. Tuombe Mungu wachezaji wajao wajitolee, wacheze jihadi. Unajua kama kwa mfano nakuja kwa Yanga, Yanga kama Yanga sio kuniambia siji Gamondi mzuri sana. Gamondi sio mzuri sana kivile. Ila isipokuwa Yanga wale wachezaji wanacheza walikuwa wanajitolea wanacheza jihadi. Alafu na kitu kingine, Yanga hata kusajili kasajili wachezaji wa kawaida sana, wa kawaida mno. Aziki kaja hapo mchezaji wa kawaida sana. Yule Pacome kaja hapo hata hajulikani kwanza. Wamekuja kujulikania hapa hadi kutoka kwenye timu zao za taifa wakiwa hapa. Kwa hiyo wamekuja Yanga anachukua wachezaji wa kawaida sana, wa kawaida sana. Na kitu kingine unakuja, mimi nilikuwa naona kwa timu yangu ya Simba kulikuwepo, unajua kwa sababu gani wanaangalia kila siku kocha mgeni? Mimi nahisi pale kuna kitu kinafanyikaga pale kwa kocha mgeni. Wanataka kocha mgeni ili wapige, watuibie. Kwani Matola nani Mgunda sio kocha yule? Mbona Mgunda bonge la kocha yule?
Kwa hawana mlipa milioni 4 yule atakwambia bwana tumlipa milioni 200.
Bana, kocha kama kocha Mgunda kocha, hao wengine wanatuletea wa kwao.
Tunashangaa pesa.
Wanapiga wanapiga wanapiga, kisha tumetosheka hapa, wanamtafutia sababu kocha. Wanamtafutia sababu, kisha mtafutia sababu aondoke.
Mgunda anarudi tena.
Anarudi pale Matola. Matola anarudi pale tena kama kawaida, Mgunda hamna. Wewe Mgunda sio ukamtoa akafundisha wanawake. Wewe niambie kocha kama yule Mgunda, unaweza kumpeleka akafundisha mwanamke? Kwa nini asimpeleke Matola akafundisha mwanamke ampeleka Mgunda? Au pale au pale au pale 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 au pale. Kwa sababu gani kocha mkuu anayefuatia asiwe kocha msaidizi Matola? Mgunda. Kama inaanili, kama inawezekana, sawa, tia kocha msaidizi pale Mgunda, tia na kocha mwingine wa kizungu akae pale. Wewe unakuja kuniwekea kocha wa kizungu wa kigeni kuja kuniwekea na Matola. Alafu ni dakika za mwisho timu inakuja kugawanyika na kwa makundi mawili. Na Mgunda kama Mgunda, Mgunda ni kocha la sio kocha sana. Mgunda mlezi. Mgunda mhamasishaji kwa wachezaji wake. Na ndio maana timu ya Mgunda inapokaa kuhamasishwa zile kiingia uwanjani anacheza jihadi. Inafanya la maana. Ila timu ya Matola hamna kitu bana, timu ya wapigaji. Na pale kama pale mimi naona wangefanya la maana pale. Mimi naona wale wazee wote wale viongozi wa kujua wote jike na Tegeni sijike na wote wangeondoka tu wakatuletea wengine wapya labda. Tukaanza mwanzo. Kuliko kutuwekea hapa na kuja kwenda na matatizo yale yale. Ila bila hivyo tutaendelea maumivu, muendelezo maumivu hadi mwisho. Na sisi Simba hatuami. Hatuami. Wanatuulia hapa hapo Simba hatuami sie. Hatuami hata kidogo Simba. Kinachotakiwa hadi muda huu tu mimi nilikuwa nawaomba kwa sababu zinafika kule. Nani? Mona benchi lake lote la ufundi, tunataka mkutano.
Mweleze madudu.
Tunataka mkutano tueleze yaliyopo moyoni mwetu, madukuduku tuyamalize. Bila kumaliza madukuduku hakuna kinachoendelea. Hata msimu ujao utakuja tutashangilia kweli, kwa sababu timu yetu itashangilia kinafiki.
Mnaweza mkala tano.
Unaweza ukala 5 na zingine, unakula 4G zingine, unakula zingine, unakula zingine, unakula zingine, muendezo kula zingine tu. Yote naendelea. Umeshaona? Unakula zingine kama kawaida. Ile timu pale kutulia, kukaa sawa. Huyu mamluki atuachie timu yetu. Basi mimi naona kama anaagizwa tu pale, atuachie timu yetu. Make yeye haumii, tunaumia sie. Na ndio maana kama unavyoona huku sisi tunapiga kelele kwa timu yetu, sisi Dubai na nani ndugu yake kijiji na nani yule nani against walikuwa wameshasafiri hapo Tanzania wale. Hawapo. Hawapo hapa. Yeye sawa, baki na utajiri wa familia yake. Sine ingewezekana aje mwekezaji mwingine tumuachie timu aende zake, afanye biashara nyingine.
Mo Salah anaitaka timu.
Nani?
Mo Salah.
Mo Salah. Acha Mo Salah, hata Bakhresa anataka timu. Hata Bakhresa anataka timu pia.
Ila Mo Salah mtasema undugu GSM na nini wanaweza kaiona.
Inakuja kitu kimoja, sina hakika lakini, sina hakika. Sina hakika. Sina hakika. Kwani yule nani? Huyo nani?
Huyu nani bosi wa Yanga nani?
GSM.
Huyo mwingine nani? Nani yule mwingine? Engineer Garibu.
Si ndio huyo GSM?
Ndio engineer eh?
Ndio GSM.
Ndio JSM.
Garibu ndio GSM huyo.
Garibu. Huyo Garibu. Zamani alikuwa anaitwa nani? Alikuwa akiitwa nani? Huyo Garibu alikuwa anaitwa nani? Kwani si ndio alikuwa nani maduka yangu nini? Oh, mi shopping center ndio huyo? Sawa. Hapo sawa. Kama ndio huyo sawa. Kama ndio huyo sawa. Na yule mbeti wa Simba anaitwa nani?
Eti sijui baba.
Yule mbeti wa Simba yule mbunge mzee anaitwa nani?
Mali ile shatujui.
Basi. Yule Tarimba.
Tarimba pesa bana.
Nani? Wa Yanga.
Tarimba
Tarimba yuko na wazungu, yeye Tarimba.
Yule ni nani? Yule ni nani? Make yule za ndani kabisa. Ngoja. Yule mbeti wa Simba za ndani kabisa. Yule ni mshabiki wa Yanga kindakindaki na ana kadi ya Yanga.
Ya Simba.
Yanga yule.
Tarimba ni mkubwa, Tarimba
Ngoja tumalize. Wewe tusibishane, naongea huku. Wewe ninabishana naongea huku.
basi
Nipo kwenye mudi, tulia, tulia, tulia kwanza. Tulia hivyo hivyo. Si ndio hivyo? Yule nani, yule bosi wa Simba wa Mbeti, yule ana kadi ya Yanga, si Yanga yule. Na huyu nani wa huyu nani wa huyu nani huyu nani nani huyu nani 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 huyu nani wa nani huyu nani nani ndugu yenu huyo wa Yanga. Huyo si mshabiki wa Simba kindakindaki na ana kadi yule. Na si mpira si kwa ni mpira wa Tanzania siasa na si taji majina. Mpira wa Tanzania wa siasa na si taji majina. Jiongeze utajua.
Kwa tutarajie nini katika msimu ujao kwa upande wa Simba na Yanga?
Utamkumbuka. Msimu ujao, yani matarajio ya msimu ujao, cha kwanza kabisa nachokiomba mimi kabla ya msimu ujao kufika, tunataka mkutano.
Mtaendelea kupigwa au mtaendelea kwa nini?
Mkutano kwanza, afu mengine yatafuata baada ya mkutano. Hatuwezi kuruka stage moja tuhamie stage ya pili wakati bado hii hapa ya mkutano. Watu wa Simba wanataka mkutano. Mbona Yanga wamefanya mkutano wao juzi tu hapa? Hivi kweli watu wa Simba wazalo itumi? Mara NMB, mara NBC, mara nani, wote Yanga tu. Wote waenda kuweka mzigo Yanga tu, kweli wazana tuumisie. Si mtu huyu mmoja tu anang'ania yeye akae peke yake, kama yeye nani? Macho yenyewe hapo mawili. Yeye nani paka ang'ania kukaa kwenye timu peke yake? Na kutuchafulia jezi yetu.
Yeye mwekezaji ndio kamwaga hela
Sawa, hizo hela kamwaga za ahadi kama jinsi ilivyo nchi ya ahadi Tanzania, naye kamwaga hela za ahadi. Ndio alomwaga. Kwani yalokuja kusemekana yale ya Manara alikuwa akiongea ni kweli msimu gani? Kipindi cha juzi juzi hapa kwamba kwa bosi miezi mitatu hajawahi kuweka hata shilingi 10 kwenye akaunti ya Simba. Manara si aliongea kabla ya kuondoka Simba. Walisemaje? Manara mnafiki. Haya, juzi kati wakawa wanasemaje na yule mshabiki yule na yule nani yule wa Simba nani ndugu yangu alokana Lupango nani? Alokana Lupango le. Anakaa anaongea kabisa kwamba kuwa bosi alikuwa anatupa tumsifie.
anajiuzuru mtandaoni afu anajirudisha.
Bana, inakuja kitu kimoja, ukija kwa mabosi wa mpira ambaye ana longolongo GSM. Mimi mwana Simba. Hiyo ndo ana longolongo. Ila ukija kwa mabosi mamluki wa kwangu mimi wa Simba ndo mabosi mamluki. Kwa sababu wenyewe hawana uchungu na timu, ila isipokuwa wana uchungu na familia zao. Wanatakiwa na uchungu na timu yangu mimi, ndio hivyo. Kwa sababu timu inaniumiza mimi, haimuumizi Mo wala haimuumizi nani mwingine. Si ndio hivyo? Basi ndio hivyo, tumalize. Nani Mangungu? Hata Mangungu au Mangungu aondoke pale nayo nini? Ana miaka mingapi po Simba pale? Huyo Mangungu kweli kwanza yule kweli kachagua, anasema kachagua na wana Simba, sema mchagua. Pale ana issue gani inayomweka pale Mangungu? Huyo Mangungu tangia ingie pale kuna utawala wake, Simba imeongoza nini? Ngao ya jamii. Ngao ya jamii. Kupata na nini? Kupata nini? Ngao ya jamii. Muungano.
Simepata muungano lakini kombe la nchi mbili huru.
Muungano ni kombe mjomba. Ule ni kombe.
Tanganyika na Zanzibar.
Kombe la mechi mbili.
Muungano.
Mjomba cha kunicheka. Mjomba cha kunicheka. We muungano ni kombe lile.
Wametupa kifutia machozi, aibu, watu wazima wasitoke Kapa.
Ndio maana kutaka kuwashirikisha Yanga waingie mle.
Watu wazima aibu wasitoke Kapa, wakapewa chukueni, ndio tukapoa tukaondoka nacho sie kile ni kikombe kile, ile ngao ya kuulia Simba.
Yanga wangeingia mle tusingelipata lile kombe la Muungano.
Mimi ndo Simba, mimi ndo Simba, afu ananipa ngao ya kumuulia Simba ya nini?
Ndio maana naomba Yanga wangeingia mle tusingelipata lile kombe.
Eti ile ngao wanashikaga wa Masai hivi wanaulia Simba. Mimi ndo naenda kunipa mashindano, wananipa ngao ya nini? Eti ngao ya jamii, ngao ya jamii ya nini? Ile nyingine nini? Hamna chochote. Yani ni ujinga mtupu, hamna unachokifanya chochote pale.
Ila Faisal msimu huu semaji anasema wa kwenu.
Nani Faisali? Itakuwa jambo la heri. Kama Faisali kutoka Azam kuja Simba, hayo ni mapenzi ya Bakhresa.
Sio Mo.
Sio Mo, kwa sababu kama unakumbuka siku za nyuma kabisa, Simba ndio anaanza kushiriki klabu bingwa na shirikisho. Kina Boko, kina Manula, kina Shomari Kapombe, walinunuliwa na nani wale? Swali letu watu wale. Wale tulipewa tu si wale. Wale tulipewa tu wale si. Azam walisema nimeshindwa kuwalipa hawa, nimeshindwa kuwalipa mshahara na wapeleka Simba. Hayo ni mapenzi yake ya dhati yeye kutoa kwenda kuinusuru timu yake. Ndio maana Azam ukimsikiza leo hii aongeleagi habari za Yanga, anaongeleaga habari za Simba tu. Kwa nini? Na kwa nini dakika za mwisho Azam karudi tena? Azam amerudi kuona Simba inapotea. Umeshaona? Kaona timu yangu ya Simba inapoendea inapotea. Na ndio maana akarudi kwa mara nyingine tena kudai timu yake, wampe timu tena.
Lakini Mo atakuwa
Bana Mo, yani Mo kama Mo, Mo kama Mo. Hem, niambie. Yani kwa ile hali ya kawaida tu kwa hesabu za haraka haraka, yule Fred sokoni za kwa shilingi ngapi? Fred. Kwa haraka haraka za kwa shilingi ngapi sokoni anauza Fred shilingi ngapi? Beka za kwa anauza sokoni shilingi ngapi Fred kama Fred?
milioni 10
Milioni 10 bilioni?
milioni.
Milioni sawa inatosha hata milioni 10. Haya sawa inakuja pale. Huyo tuliingiza bilioni ngapi? Tuliingiza bilioni 5. Super Cup. Ile bilioni 5 alitupa kwa sababu hata wenyewe wana akili. Simba ndo giant wa kanda hiyo ya Afrika, ikija Tanzania, Afrika Mashariki Simba ni giant. Kama giant zile ile hela ilitoka ruzuku kwa sababu hata wenyewe wale walituonea huruma kwa wachezaji quality tulionayo, ndio akatupa bilioni 5 tuongeze wachezaji wenye quality hata wawili tu wakatosha.
Lakini bado mkachoka.
Ila bado ile bilioni 5 ilivyokuja naona ikaanza kukatwa, hii ya mjomba, hii ya shangazi, hii ya baba mkubwa, imebaki hapa 700,000, kama chukua ni Fred. Umeshaona? Fred yule Fred, haya Fred na Omari Jobe, Fred Omari Jobe, Baba Kaisari, sijui nani, wote wa nini watu wetu kwa tangazo wachezaji wawili tu wa quality ya maana basi imetosha. Uone kwa tuletee wachezaji hivi. Haya muda huu umefika kwanza nini? Nawafukuza, natoa. Thank you, thank you. Thank you ya nini? Thank you ya babake.
Kama kwa mahitaji wawili, yani quality kama ya Pacome ile Aziz Ki.
Yanga tuletea quality, yani unajua unasikia, unaona kama kwa mfano unajua kuna siku moja hivi mimi niliangalia ile mechi ya nani lile, kuna ile mechi ya nini ya Wydad. Wydad na Simba tukiwa Morocco, ile hadi Wydad akashika kichwa analia. Si unaikumbuka? Ambaye goli naye kwa Salim. Si unaikumbuka? Ambaye yule nani Jisambu jina anatupiga goli la kichwa, ile goli la mchongo. Umeona yule Sambu? Uliona yule? Yule hela walioenda kumnunua inalizisha kwa sababu ye mwenyewe kwanza, cha kwanza kabisa ye anataka kuonesha juhudi zake. Kwa sababu gani aliwekwa pale na akaaminiwa pale na akawekwa kikosi cha kwanza. Akatafuta hadi akatuadhibu ile goli moja akalipata kwa juhudi zake Sambuye mwenyewe. Basi mchezaji anatakiwa na juhudi za aina hiyo. Sio kuja kutuletea mchezaji huko unakuja kuwa mizigo, unakuja kumwachia kazi Chama. Mwisho wa siku Chama alikuwa akimbia sasa kama kafungwa polopela, Chama anakimbia. Umeona ndugu yangu? Chama alikuwa akimbia yule wenzake, ila sasa hivi Chama anakimbia hivi. Anakimbia kweli kweli. Haya niambie, je, na hiyo kwenye mechi tuenda kwenye mechi huko akaja kutetea Mayele jukwani wa nini? Misri Mayele wa nini? Alafu Mayele vile naye akanania kakaa kidogo na akaandika barua kuvunja mkataba kwenye timu yake aliyokuwa nayo. Ikatupwa na mapema tu akaita na mtandaoni, wana Simba wataangalia. Watafurahi Mayele kavunja kule, anajua anakuja huko. Haya hadi mdau Mayele yuko wapi? Ushasikia tetesi zote kuhusu Mayele? Hamna. Mayele kama Mayele alipita hapa. Kama alipita alichokifanya usitegemee akija atakifanya kile kile.
Sisi tunataka damu changa, tunataka damu nyingine mpya kunalizia Tanzania ambayo haijawahi kugusa hapa. Huyo Mayele keshacheza hadi keshapewa ng'ombe alokosa afya hapa. Kacheza wa nini? Tuleteni wachezaji wenye quality wengine wapya. Huyo Mayele kweli kacheza, kaishaondoka, zama zake zimeshaisha Tanzania. Alikuwa Nixon. Nani asiyemjua Nixon? Alivyoenda kule Misri kaja kurudi, zama zake zimeisha. Oya, kila nabii ana zama zake, hamna nabii mwenye zama za milele. Kila nabii anakuja anaondoka, anakuja na kuondoka. Umeshaona? Ilikuwepo haina haja sana kwenda kuongeza wachezaji wa kigeni hivi wengi wa nini, wengi wa nini. Mbona tena watoto wetu wanajua bana? Kazi ukimwamini pale afanye kazi kama Inonga. Kama back pass, michezo yake anayocheza kama Inonga vile vile. Umeshaona? Tackling zake anazopiga kama Inonga vile vile. Ndio maana mimi hadi mdau Inonga kuondoka haijaniuma. Haijaniuma. Kwanza nimefurahi kwa sababu Inonga nilikuwa namkubali ile siku alivyojivunja uwanjani. Mimi siku ndo nilimchukia, nikaona anifai hata kidogo. Mimi nimekaa nje na ngoja matokeo, nataka nishinde kwenda kujivunja uwanjani. Hadi nafikia hatua kama ile mechi uliangalia, nafikia hatua kipindi cha pili wanatoka kipindi cha pili wanaenda mapumzikoni. Inonga hajafuatwa akawa anaashiria kama akawa anaashiria hadi kama kuna nani alikuwa nani yule? Kuna mchezaji mmoja wa Simba ambaye ulimuona alikuwa nani? Ile nani yule beki ile? Alikuwa Shemaloni. Kama sio Shemaloni atakuwa nani yule? Sijui Kapama, sijui nani. Alimfuata kwanza, anamuelekeza alikuwa ishara anamfanyia hivi, kwa anamuelekeza kwanza ulichokifanya sio kizuri. Anajifanya kusunta, baadaye kapona anatembea vizuri. Sasa ndio zile ngumi za Hassan Mwakinyo kuingia ulingoni kufanya viatu vimbana fakana unajua na vile vile viatu. Ndio sasa tufanye Inonga siku ile. Eti. Yaani bana, kwa kifupi na ule ukweli tu, wanampa kazi kubwa Mediali ya kuongea. Wanatakiwa mpunguzie kidogo majukumu ya kuongea, aongee kidogo. Aongee kidogo. Unajua kama kwa mfano kwa mtu mwingine yule msemaji wa Simba, sema ndio kwa sababu ana mwili wa asili. Ana mwili wa asili. Yule naona angekuwa amenyoka kama Alifu. Angekuwa amekonda kanyoka kama moja hadi muda huu, kwa sababu timu inampa stress. Unaongea nini kipya? Mwenzake anaongea naye kanatumiwani hivi. Anaweka atumiwani hivi, anaongea, ana relax. Ana habari. Ana habari, anakwambia Saido mtoto mdogo sana miaka 18 yule. Eti. Basi ndugu yangu, mimi naona tuishie tu hapa hapo, yanatosha hayo.